Lakini tulirudi kabla hapo, tulirudi pale kuchukua PO3, wakasema utachukuaje PO3 kwani amepigwa? Yule amekufa ugonjwa wa Mungu. Na ugonjwa wa Mungu, yule mtoto anasema amepigwa. Sasa si amekufa ugonjwa wa Mungu.
Juu ya kijana mmoja aliyefariki. Walipofika nyumbani mwangu wakaniambia, "Mwenyekiti, una habari kwamba kuna kijana mmoja amefariki?" Nikawajibu sijui lolote. Tena nimetoka kule maendeleo wala sijapata hizo habari. Ndipo wakaanza kunipa taarifa kwamba juzi inasemekana ilikuwepo doria ya maaskari, walikamata vijana wengi, mojawapo ni huyu kijana ambaye amefariki.
Marehemu alikuwa anafanya kazi ya kuuza machungwa. Sasa siku hiyo, siku ya Ijumaa, alikuwa ameenda kuna sehemu ile duara la Kichina lile wanaita sijui nini sijui Dibeti sijui.
ya kubeti.
Ndio akawa ameenda hapo, nasikia yeye akawa amewaona maskari. Alipowaona maskari akawaambia wenzake, jamani maskari hao wanakuja. Wenzake wakakimbia. Sasa naona sijui alikuwa hana hili wala lile, wakamkamata. Wakasema kwa nini umewambia wale wa kwenye pulu wakimbie? Ikawa ndio shida hiyo hiyo, wakabeba mtoto kuenda naye polisi huko, akapiga wakapiga mpaka jana wanampeleka hospitali akanafariki.
Juzi.
Yaani yule mtoto hajawahi gombana na mtu. Na hiyo ndio sababu ya vijana kuandamana. Kwa sababu hajawahi kuwa mgomvi. Yaani hanaga mambo ya ajabu ajabu. Yeye yake alikuwa akitoka kwenye biashara zake anashinda kwenye geto lake na kanisani basi.
Balinkubaga pala kale wange bikopi kutuma abasikari abo nonga lilili balinkukola umwana balinkukoma mpaka umwana ukumpimba kisitu kamanya nasimu afwile lelo. Kangi bikwisa apa pakila nkutukomela imbilipili.